Na watu wamekuwa wanaonyesha madharau kwa baba, wanasema ati yule mzee wa vitendawili, wanasema ati huyo mzee mganga. Ile pressure mmeleta, nimeona William Ruto akisema my brother Raila Amolo. Wanasema wanaokudharau siku moja watakusalimia na heshima. Hiyo heshima baba amepewa sababu yenu. It's because of your resilience. It's because of your courage to come out and face this ignoble regime. Na leo tumerudi hapa kusema asante kwenu. Wahenga wanasema eti mwenda tesi na omo marejeo nga. Hapa ni ndio ngamani yetu hapa Kamkunji. Na tuko hapa siku ya leo, watu wa Nairobi na watu wa Kenya, mjue kuna mambo yanaendelea Kenya yasiyo ya kawaida. Tangu tupate uhuru kwa mara ya kwanza, wafanyikazi wa umma hawajalipwa mishahara yao. Tangu tupate uhuru kwa mara ya kwanza, bei ya chumvi inaenda kupanda siku ya leo. Mimi tangu nizaliwe sijawahi sikia eti chumvi imepanda. Mshawahi sikia? Chumvi imepandishwa wakati wa William Samoei Ruto, na kila kitu imefanya nini? Imepanda. Si alikuja na mambo ya bottom up? Bei ya unga zilitoka bottom, zilienda up. Bei ya mafuta ilitoka bottom, ikaenda wapi? Stima ilitoka bottom, ikaenda wapi? Rent ilitoka bottom, imeenda wapi? Hata school fees imetoka bottom, imeenda wapi? Wangapi wanakataa mambo ya bottom up hapa? Basi hivyo tumesema kukataa mambo ya bottom up, lazima maandamano yafanye nini? Lazima pressure ifanye nini? Mko tayari tuendelee kuweka Ruto pressure? Na sisi tumeambia Mheshimiwa Ruto mambo ya unga ya 150 next week is not good enough. Tumesema by next week kama unga haijafika shilingi 100, maandamano yanafanya nini? Maandamano yanafanya nini? Mko tayari twende kazi? Mwisho, sababu kuna wenzangu nataka niwalete wasalimu. Maandamano ambayo yatakuja baada ya Ramadhan next week, tunataka wale wafanyikazi wa umma wote ambao hawajapewa pesa yao wajiunga kwa maandamano, sawa sawa. Tunataka wale wote counties hawajalipwa pesa yao, including governors. Devolution is dying under your watch. We want to invite all governors of the Republic of Kenya. After 7 days kama hawajapewa pesa yao, governors wote wajiunge nasi tuende maandamano, sawa sawa. Tuweke pressure hadi pesa ya county ifanye nini? Itolewe. Muko tayari jamani? Muko tayari? Sasa nataka niwaletee, kuna jamaa anapenda kuvaa sufuria. Kuna jamaa anapenda kuvaa sufuria. Nimesikia Ruto anasema ati watu wa sufuria wanamsumbua sana. Na ati anasema ati jamaa anaitwa Jeremiah Kioni ati kichwa yake si nzuri. Sasa leo Jeremiah Kioni, ujue Kioni kule Central, ukiwa mtu wa maziwa unaitwa Wairia, si ndio? Kuna Wakikuyu hapa? Kuna Wakikuyu hapa? Nataka niwaulize swali. Ukiwa mtu wa maziwa unaitwa Wairia, si ndio? Ukiwa mtu unauza zile tangi za maji unaitwa Wamatangi, si ndio? Na ukiwa mtu wa sufuria unaitwa nini kwa Kikuyu? Wamathuburia. Wamathuburia, kuja uongee na watu yako. Na usitoe sufuria mpaka unga ifike shilingi 100. Sawa sawa?